Committee wanaipatia pesa alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kumpangia mkutano, walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu.
Furthermore, it's crucial to underscore that the president proclamation was not solely a measure intended for Northern Kenya, but rather a far-reaching reform that offers far-needed relief to over 14 border counties across the nation. This includes, unfortunately or fortunately, Governor Natembeya's Trans Nzoia County, which shares a significant border with Uganda, and you all know it. You know the population, you know how it is.
Hili ni jambo ambalo limeendelea kwa miaka, lakini rais alisema it's time hawa wakuwe wa Kenya kwa njia ya vitambulisho. Hatari iliyopo wanaoibua viongozi hao.
Nafikiri kwanza ningependa kusema namna hii, mara nyingi huwa sikubaliani na rais, lakini kama kweli ana nia nzuri, ni kweli Wasomali wa Kenya ni wa Kenya na hamna haja ya kuwabagua. Kitu ambacho ningependa nieleze ni kwamba mbona hata Waluhya wa Busia wanabaguliwa? Mbona hata wale ambao wanaishi Kuria pale wanabaguliwa? Lakini la muhimu, Waturkana na wengine kule pwani wanabaguliwa. Lakini la muhimu ni kwa nini mimi watoto wangu ambao nimewazaa Nairobi wakitaka kipande waulizwe kwao ni wapi? Kuna maswali mengi ambayo hayana maana wala hayana msingi. Kwa hivyo kama anataka kuliangazia swala hili, na aliangazie kwa ujumla wake. Kwa sasa, kwa sababu analiangazia kwa mapendeleo, basi tunajaribu kuuliza, na wewe una nia gani hapo mahali ulipo? Na wengi wamesema huu mfereji anaofungua huu ni mfereji wa 2027. Na sidhani ya kwamba hawana la sababu. Nasema wanaposema panapo moshi pana moto, huo mfereji anaofungua, nakumbuka ya kwamba katika hali hii ukiangazia vyombo vya usalama waliovisimamia pia wanaonekana ni watu ambao wanatoka upande ule mwingine. Kwa hivyo kuna mfereji ambao unafunguliwa hapa ambao kama mimi ni mwanasiasa ni lazima nianze kuchunguza, niseme kulikuwa na sababu nzuri ama kulikuwa na ubinafsi fulani.
Okay.
Kuna vile